Watu wetu.
Na aliyekuwa mkuu wa wafanyikazi wa Ikulu Nzioka Waita amewaonya wakazi wa Machakos dhidi ya kufungwa na siasa za vyama zisizo na maendeleo. Waita ambaye ametangaza nia ya kuwania tena kiti cha ugavana wa Machakos kinachoshikiliwa kwa sasa na gavana Wavinya Ndeti, alidai kuwa chama cha Wiper kimeshindwa kuwapa wapiga kura imani na kuwaonya wakazi dhidi ya kuangukia siasa za udanganyifu zinazoendeshwa na kushikilia sana vyama badala ya kuzingatia maendeleo. Akizungumza baada ya ibada ya kanisa katika kanisa la AIC Uvaini, kaunti ndogo ya Mwala, Waita alikosoa chama cha Wiper kwa kile alichokitaja kuwa ni chama kinachoendeshwa na kundi dogo la watu wa ndani, akisema kuwa mara kwa mara kimekuwa kikiwazuia viongozi wenye malengo.
Some of the people who are telling us that we must stay loyal to parties have changed parties themselves several times. His Excellency Kalonzo Musyoka started off in KANU. In 2002, he moved to LDP. Just before the 2027 to 2007 elections, he moved to Labour Party of Kenya, and then he took on a wing of ODM, ODM Kenya, and then eventually became Wiper. So he has gone through a political transition, just the same as other leaders have. This obsession with party politics has no real basis. It is not a key factor for development. It is this Wiper stronghold that cannot fight corruption. I find it very interesting that some people will be accusing the national government of corruption when in Machakos we have become the poster child for criminal conduct and corruption.
Serikali ya kaunti ya Kwale na serikali kuu zimetakiwa kuungana ili kuwekeza katika miundo msingi katika gatuzi dogo la Shimba.